Ibada hizi za maombi, lakini katika yote tunamshukuru Mungu ambaye anatupa kushinda na zaidi ya kushinda, sio kwa sababu tunastahili, lakini kwa sababu yeye anatupenda. Kwa hiyo in short niseme kuwa haikuwa rahisi, lakini Bwana ametufanyia wepesi, Bwana ametutendea wema.
Je, hii ni mara ya kwanza au ni mara ya ngapi kwa maombi kama haya na mfungo kama huu?
Ibada hii kwetu imekuwa ni sio mara ya kwanza, lakini tunamuinua sana Mungu kwa sababu hii imekuwa ni ya upekee, imekuwa na ukubwa wa tofauti, imekuwa na mwitikio wa tofauti. Tumefanya ibada hii sasa ni awamu ya tatu. Tulifanya mara ya kwanza, wakati tunaanza, unajua watu kama hawajazoea jambo huwezi ukaenda nalo kwa ukubwa. Kwa ni kitu ambacho unaenda hatua kwa hatua, ni kitu ambacho ni gradual, kwa unaenda ukikua polepole. Kwa wakati tunaanza na ibada za maombi hii tulianza na siku 5, ikapita, lakini tukaja mwaka jana Pasaka tukawa na siku 10, na mwaka huu tukaona ni heri na ni jambo jema mwakani, yaani mwanzoni mwa mwaka tuwe na ibada ya kutafuta maombi kwa siku 15 kama ambavyo tumeenda nazo. Kwa hiyo hii siku 15 ilikuwa ni kubwa kati ya hizo ambazo nimeshasema hapo mbele, lakini tunamwona Mungu ametufanyia wepesi sana. Imekuwa ni ibada yenye mwitikio mkubwa, imekuwa ni ibada yenye matokeo makubwa. Haikuwa rahisi kuanza, haikuwa rahisi kumaliza, lakini mkono wa Bwana umetubeba sana.
Je, umeona ni nguvu kiasi gani zilizoshuka na ni shuhuda kiasi gani ulizozipokea kupitia ibada hii?
Mungu ametuhudumia sana. Mungu ametuhudumia kwa ukubwa sana. Kuna namna mambo mengine hata siwezi elezea, lakini Mungu alikuwa kazini kweli kweli. Tumeona watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, wengine hawawezi kushuhudia kwa wazi, lakini watu wanapita hapa pembeni ya ofisini wanakuja wanashuhudia vile Bwana amewatendea. Kwa imekuwa ni ibada yenye matokeo, ndio maana umeona kadri tulivyokuwa tunaendelea ni kadri ambavyo mwitikio ulikuwa unazidi kuwa mkubwa, kwa sababu tayari watu walikuwa wanaona Mungu alikuwepo kazini. Kwa hiyo nguvu za Mungu zilikuwepo kutuhudumia kwa ukubwa.
Amina. Na mimi nilikuwa ni mmoja wapo niliyepata shuhuda kupitia ibada hii.
Amen. Amen.
Though ni mara ya kwanza, lakini nilimuona Mungu.
Amen.
Baba, tunataka tujue, je, ni nini kilikusukuma kuanzisha maombi ya namna hii? Je, ni kitu gani ulikisikia ndani yako?
Kanisa lenye nguvu ni kanisa lenye maombi. Nachotamani, natamani kuliona kanisa lenye nguvu. Lakini namshukuru sana baba yangu mchungaji ambaye amenipa neema ya kuwa na uhuru wa kutumika katika madhabahu hii kwa namna hii ambayo unaiona. Kwa niseme msukumo ulikuwa ni kutamani hasa kuliona kanisa lina nguvu katika maombi, kwa sababu kanisa lisipokuwa na maombi, kanisa hilo halina nguvu. Lakini zaidi, kama ilivyosema ibada yetu hii, lengo letu kuu lilikuwa linatokea kitabu cha Ezra 8:21, anaposema, ndipo nikaamuru kufunga katika mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuitafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Lakini sisi kwanza tulienda mbali zaidi kwamba kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali yetu, kwa ajili ya kanisa letu na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kubwa kama ya Pasaka, hasa kwenye kipindi kile cha Kwaresma, kukaa uweponi mwa Mungu ili kutafakari mateso na hata kifo chake na kufufuka kwake, kwa sababu hivi ndio msingi wa Ukristo wetu. Kwa hiyo kama ikimpendeza Mungu na kama ratiba zikiwa nzuri, basi Mungu akijali, kipindi cha Pasaka tunaweza fanya kitu cha namna hiyo.
Amina. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki huduma yako na uzidi kutumika na kutumika. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hongera kwa ibada za siku 15 za ushindi.
Asante sana.
Naomba utuambie unaitwa nani, unatokea wapi? Je, ni mshirika wa hapa au ni mshirika wa wapi?
Amen. Kwa majina naitwa Janet Elbert. Mimi nasali kanisa la Pentekoste Amani Mpakani. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema na kibali ambacho amenipa niweze kuhudhuria katika hizi siku 15 katika kanisa la KKKT Tunduma.
Asante. Je, siku 15 kwako zimekuwa ni za namna gani? Na je, ni mara ya kwanza au ni mara ya ngapi kuhudhuria?
Mahali hapa mimi sio mara ya kwanza na wala sio mgeni, kwa sababu huwa nahudhuria sana ibada zao za Morning Glory asubuhi, na hata mwaka jana walifanya maombi siku 10 nilihudhuria, na mwaka huu.
Tunaendelea. Je, siku 15
Sana. Mungu ambariki sana. Ni mtu ambaye alikubali kukaa uweponi mwa Mungu na kukaa barazani kwa Mungu na kumsikilizisha mambo ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama watoto wa Mungu kuendelea kusonga mbele. Kitu cha kwanza tumejifunza kuhusu kuzibomoa madhabahu, tukajifunza kuhusu kumsikiliza Mungu, tukajifunza kuhusu kuwa na faragha na Mungu wetu, kwamba hatuwezi kufanya hivyo vitu vyote au kuwa na watu wenye mafanikio au Wakristo wenye tija kama hatutaweza kufuata hizo step zote katika kumtafuta Mungu.
Asante sana, tunashukuru Mungu kwa ajili yako na umeitikia mwitikio wa Roho Mtakatifu, sio